Ebana, on trending inayo story kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, CEO na MD wa WCB Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM pamoja na Zoom Extra. Karibu kwenye On Trending uweze kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Mimi naitwa Philbert na hili ni kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz na nitakusogezea hapa chill niweze kukufahamisha zaidi. Asante sana kwa Vunja Bei kwa muonekano wa wakaka, wa dada, watoto na watu wa rika zote juu mpaka chini. Lakini pia DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee. Mbet pia ni nyumba ya mabingwa. Tuko nao hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV. Jana Diamond Platnumz aliposti picha tofauti karibia 8, na hizi ni picha za wanawake ambao wana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Hapa kuna Esma Platnumz, lakini pia kuna Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz, Tiffah, Queen Darleen, Tanasha Donna na Wema Sepetu. So hii ni idadi ya wanawake ambao Diamond Platnumz kwenye siku ya wanawake duniani aliweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuisindikiza na caption kubwa sana ambayo imeelezea vitu vingi sana. Happy International Women's Day ya leo na dedicate kwa hawa superwoman wangu, wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu. Wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapatia, nikakosea, nikafurahi, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine mbaya, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni safari yangu niliyoandikiwa duniani ili inifanye kuwa mimi niitwe Diamond Platnumz leo. Kila mwanadamu ana mazuri na mapungufu yake. Jifunze kukubaliana na hilo na uthamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya, ila iliandikwa na Mwenyezi Mungu ili ikufikishe ulipo. Mchango wa hawa ni mkubwa, na ndio maana upendo na thamani yangu kwao itabaki milele moyoni. Hawa ni superwoman wangu. Happy International Women's Day to all superwomen in the world. Akaweka hashtag superwoman. So Diamond ameweka kwenye picha pamoja na kuwa post. Sasa nimekusogezea pia sababu za Diamond Platnumz kuwa posti hawa ambao amewapost. Speaking of Esma Platnumz, huyu ni dada yake ambaye wamezaliwa tumbo moja, kwani wanashare mama, na ukiangalia kwenye bio ya Mama Dangote pale unaweza kuona ameandika ni mama wa Esma Platnumz, lakini pia mama wa RJ the DJ pamoja na Diamond Platnumz. So Esma kuwa hapa ni kwa sababu ni mdogo wake Diamond Platnumz na wanashare mama, na kuna vingi ambavyo wamepitia kwenye maisha, kusaidiana kwenye kulia pamoja pamoja na kaka yake, kwa sababu Diamond Platnumz hakuanza tu akawa superstar, alipita kwenye vikwazo tofauti tofauti, na familia yake ndio watu ambao walikuwa karibu yake sana katika kumpa moyo na kumhimiza pia aendelee kufanya kile ambacho anakifanya. So hii ndio sababu kubwa ya kupostiwa mtu kama Esma Platnumz. Lakini Zari the Boss Lady, huyu ni mwanamke wa nguvu sana kwa Diamond Platnumz, kwani ndiye ambaye alifungua ukurasa mwingine wa Diamond Platnumz, kwani tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady amemzalia Diamond Platnumz watoto wawili, Tiffah pamoja na Prince Nillan. So unaweza kuona baada ya stories kuwa nyingi sana za Diamond Platnumz kushindwa au kutokuweza kuwa na watoto, aliimba mpaka kuimba kwenye moja kati ya nyimbo zake, na tuliona kwa Zari ndio mwanamke ambaye alifungua milango hiyo hapo ya Diamond Platnumz kuwa na watoto. So alimuheshimisha Diamond Platnumz mara baada ya stories kuwa nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. So sababu ya Zari kuwepo hapa ni mwanamke ambaye amebadilisha maisha ya Diamond Platnumz kwa kumbadilisha pia kuwa baba na kubadilisha baadhi ya vitu, kwani inatajwa pia kwamba Zari the Boss Lady ndio mwanamke ambaye alimsababisha pia Diamond Platnumz kuanza kuwa na mafanikio, kuanza kuingia kwenye ma endorsement na vitu vingine tofauti tofauti. Huyo ni mwanamke wa pili kupostiwa na Diamond Platnumz, lakini anafuata Hamisa Mobetto. Huyu ni mwanamke pia ambaye kwa Diamond Platnumz ana historia kubwa sana. Amekuwa akimdate kama side chick kwa muda mrefu sana, lakini pia hiyo sio sababu. Sababu kubwa ni kwamba Hamisa Mobetto amemzalia Diamond Platnumz mtoto. So ni moja kati ya wanawake ambao pia wana mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwani kwa kupitia huyu huyu Diamond Platnumz alijifunza pia vitu vingi sana kwenye haya ambayo amekuwa akiyaongea. So jina la Biggie hakupewa kwa bahati mbaya, na unaweza kuona ameweka haya sawa. Na Hamisa Mobetto pia ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, wana mtoto mmoja wa kiume.
na maisha yanaendelea. So pia hii ni sababu ya Hamisa Mobetto kuwepo hapa kwenye hii post, sababu tayari pia sio mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na walishaachana na stories zikawa nyingi na nini, lakini bado Diamond Platnumz anaonyesha kwamba huyu ana sababu ya kuwepo kwenye wanawake ambao wana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Anayefuata hapa ni mama yake mzazi Diamond Platnumz, Mama Dangote. Mkubwa ni mkubwa na mama ni mama. Siwezi kutaja sana sababu ya kuwepo kwa Mama Dangote, lakini au unaweza kuona mwenyewe kwamba ni mama wa Diamond Platnumz. Amemlea kwenye shida, kwenye raha, kwenye mateso, kwenye uchungu, kwenye kila ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikipitia. So unaweza kuona yeye haikuwa na haja sana ya kuzungumza. Huyu ni mama wa msanii huyu hapa mkubwa Afrika. So unaweza kuona mwenyewe kwa nini Mama Dangote pia kaweza kuwa pia hapo. Ni mama yake Diamond Platnumz huyu. Tiffah naye pia hakuwepo nyuma kutokea kwenye post ya baba yake siku ya wanawake duniani. Tiffah amembadilisha Diamond Platnumz huyu kuwa baba na ni mtoto wake wa kwanza, na Diamond kuanza kuheshimika kama baba, kuanza kuitwa baba rasmi pia na issue zingine nyingi sana. So Tiffah pia amehusika hapa sana. Queen Darleen, dada yake Diamond Platnumz, huyu ni dada ambaye wanashare baba. Unaambiwa kwamba Queen Darleen alianza kutoka kimuziki kabla ya Diamond Platnumz. So huyu ni mkubwa sana kwenye muziki, lakini pia kwenye umri na vitu vingine. Lakini sasa hivi unaweza kuona kaka yake kidogo amesogea na amemsign kwenye lebo na vitu vingine vinaendelea. So huyu ni dada yake Diamond Platnumz na ana pia hapa pia. Tanasha Donna, Mama Naseeb Junior, mwanamke ambaye ana historia pia kwenye maisha ya Diamond Platnumz, na hii ni mara baada ya kumzalia mtoto, na mtoto ambaye amezaliwa siku moja na baba yake. Tarehe ambayo anazaliwa Diamond Platnumz ndio tarehe ambayo anazaliwa Naseeb Junior, mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Kingine ni au mtu mwingine ambaye Diamond Platnumz alimpost hapa ni Wema Sepetu. Na Wema Sepetu amepostiwa na Diamond Platnumz. Hii ni mara baada ya kuwa mwanamke ambaye amemsaidia au ana mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwani tumeona Wema Sepetu amekuwa akihangaika na Diamond Platnumz tangu Diamond hana jina lolote. Na ukifuatilia vizuri, Wema ni mwanamke ambaye alitoka pia hata kabla ya Diamond Platnumz. So unaweza kuona pia alichangia au alikuwa na mchango gani wa kumsaidia Diamond Platnumz. Alikuwa Miss Tanzania huyu mwaka 2006, lakini Diamond Platnumz amekuja kutoka 2009, 2010, unaweza kuona. So Wema amechangia kwa namna fulani hivi pia Diamond kuwa pale ambapo amekuwa. So hii ndio list ya wanawake ambao aliopost Diamond Platnumz, na nimekusogezea pia hapo sababu za kwa nini Diamond ameamua kuwapost hawa ambao amewapost: Zari the Boss Lady, Esma Platnumz, Hamisa Mobetto, Mama Dangote mama yake, Tiffah, Queen Darleen, Tanasha pamoja na Wema Sepetu. Lakini ukija kwenye posti hii hapa, mmoja kati ya watu ambao walicomment pia ni Wema Sepetu ambaye alimwambia Diamond Platnumz, "You always have a special place in my heart and you know it." Esma Platnumz alicomment, "Oh, unanifanya nilie sasa." Mama Dangote alimtag Tiffah alafu aka comment wangu mimi, akaweka emoji za kulia. Queen Darleen alimwambia I love you bro. So hiyo ndo picha kubwa ambayo imemake headline sana kutoka kwa Diamond Platnumz siku ya wanawake duniani, na alipost wanawake ambao wana mchango mkubwa sana na wa kipekee kwenye maisha yake. So mimi nimekusogezea sababu za kwa nini Diamond amewapost hawa hapa. So kama shabiki pia, kwa kuangalia posti hii hapa au picha hii hapa, unahisi nani atakuwa amekosekana hapa au nani ambaye amekosekana hapa na ilipaswa au ilibidi pia Diamond Platnumz amweke hapa? Niachie comment yako, mimi nitaicheck na kupita nayo kama kawa. Nimekusanua hapo kwenye On Trending SamMisago TV. Asante sana Vunja Bei kwa kuwa na Vunja Bei Store, kwa sababu unatupa muonekano wa juu mpaka chini. T-shirt kali, jeans kali, kofia, rubber kali, sandals kali kwa watu wote, washikaji wote, wadada, wa kaka, watoto, wakubwa, watu wa rika zote. Unaweza kufika Vunja Bei pale na kujipatia muonekano wako wa juu mpaka chini. Fanya hivyo sasa hivi. Lakini wana maduka yao Kinondoni Studio pale unaweza kufika, lakini pia wana duka lingine ambalo lipo Sinza Madukani, unaweza kufika Vunja Bei Sinza Madukani na kujipatia muonekano wake. Lakini pia wamewafikia wakazi wa Dodoma, so fika Vunja Bei kwa Ajili ya muonekano wako smart kabisa juu mpaka chini. Yaani unaweza kaenda pale alafu akakuvalisha kuanzia juu mpaka chini. Yaani muonekano ambao umeenda nao akakubadilisha na ukatoka fresh sana. Jiongeze tukuongezee. Hii ni ofa nyingine kutokea DStv, na sasa hivi kama mwanafamilia wa DStv unajiongeza tu na wao wanakuongezea. Ni simple sana. Fanya kujiunga na familia ya DStv. MBet wanakuambia wao ni nyumba ya mabingwa, bet kistaarabu na ni mserereko sasa hivi ukiwa na kama ni mtumiaji wa Vodacom, kwa unaweza kubet bila ya kuwa na bando la namna yoyote ile. Fanya hivyo sasa hivi. Kama unatumia line ya Vodacom, ingia Play Store, download application ya MBet, zima data, bet bila ya kuwa na bando. Check zaidi kwa maelezo kupitia website yao ambayo ni www.m-bet.co.tz. Hii ni On Trending, mimi naitwa Philbert. Mimi naitwa Philbert.